Karibu sana katika sehemu ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu ya 29 tulishia pale ambapo Rose anamueleza Jovita kuwa yeye na Mudi waliendeleza mahusiano yao wakiwa chuo, ni mara baada ya kupatikana alipokuwa ametekwa na Mudi. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe katika sehemu hii ya 30 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata ndani ya application ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuipata katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Are you all my personal dream?
Karibu tuendelee sehemu ya 30. Jovita akamwacha dada yake na kujisogeza pembeni ya kitanda, hatua chache kutokea alipo Rose. Sura yake ilikunjana, sura yake aliikunja kwa hasira.
Something you notice in your mind.
Rose aligundua mabadiliko hayo ya mdogo wake, akamsogelea na kumshika mgongoni. Niache, naomba niache Rose. Jovita alizungumza kwa hasira akijisogeza kuweza kukwepa mkono wa Rose uliomgusa mgongoni. Rose alibaki akimshangaa mno. Hakuwahi hata siku moja mdogo wake kumuita kwa jina lake kavu kavu pasipo kuongezea neno dada. Iweje leo hii amwite Rose? Alibaki ameduaa akimtazama mdogo wake pasipo na jibu la moja kwa moja. Jovita akanyanyuka kitandani na kusimama, akamtazama dada yake huku amevimba uso kwa hasira. Hiki ulichokifanya hakika utakilipia. Huwezi acha huzuni yangu iende bure Rose. I swear utalipia siku yoyote ile maishani. Jovita alizungumza kwa jazba huku akitoka nje ya chumba hicho na kubamiza mlango kwa nguvu baada ya kufungua. Rose akabaki katika mshangao, asijue ni kwa nini mdogo wake ameongea hayo yote. Intermission. Mpenzi msikilizaji, maneno haya ya Jovita kuwa hakika hakika hiki ulichokifanya hakika utakilipia, I swear utakilipia siku yoyote ile maishani. Ndo kisa cha simulizi hii Mapungufu ya Maisha Yangu kinapoanzia, kwani yale aliyoweza kuyafanya Jovita kwa dada yake kuweza kulipa hiki alichomfanyia dada yake, ndo hayo yanayomfanya Jovita katika mwanzo kabisa wa simulizi hii akawa anajutia kwamba dada yake hawezi kumsamehe popote alipo. Anaweza kuwa hamsikii, lakini hana budi kuweza kumwomba msamaha, na hata akitamani siku zirudi nyuma ili aweze kuyarekebisha maisha yake ambayo hayo ndo anayokuwa anajutia. Ila chanzo halisi kilianzia hapa katika maneno haya kuwa I swear utalipia siku yoyote ile maishani. Alilipiaje dada yake? Tuendelee basi, ndio kwanza tunaianza simulizi hii Mapungufu ya Maisha Yangu kuweza kujua ni nini alichokifanya kama kulipa kisasi kwa dada yake kwa kuweza kuipoteza furaha yake kwa kuweza kuwa katika mahusiano na Mudi, mtu anayempenda sana. Tuendelee katika sehemu hii ya 30 na pia kuendelea na simulizi hii kuweza kujua nini aliyafanya Jovita kwa dada yake. Tunaendelea. Siku zilizidi kupita huku tarehe iliyopangwa kwa ajili ya ndoa ya Rose na David kukaribia. Rose aliweza kurejewa na furaha yake kama hapo awali kadri kumbukumbu za tukio la kutekwa tena ikiwa ni shambulio la mapenzi. Penzi aliloliacha muda zilivyozidi kupita. Lakini mahusiano yake na mdogo wake Jovita hayakuweza kurejea kama awali. Bado Jovita alikuwa na kisirani kwa Rose. Kuna muda walikuwa wakiongea vizuri, lakini muda mwingine walikosana. Waliishi kama maadui wa nchi kwa nchi. Yote hayo yalisababishwa na mapenzi. Mapenzi ya kijana aliyogonganisha ndugu hao kwa kumpa penzi kila mmoja. Mpenzi msikilizaji, historia hii ibaki tu kuisikia katika maisha ya Jovita na Rose. Usiombe na wewe kukuta. Hakika hutotamani kuishi wewe ama ndugu yako, kunaweza kusababisha hata undugu kupotea. Haya, tuendelee sasa. Taarifa zile za Rose kutarajia kufunga ndoa ziliweza kumfikia Martin hata kabla hajafanya uamuzi wa kuzifikisha hisia zake kwa Rose. Aliketi kwenye kiti chake, macho yakiwa yamemtoka pima, jasho likimvuja, huku mikono yake iliyoshikilia kadi ya mwaliko wa sherehe ya ndoa ya Rose ikitetemeka kwa hasira. No! Akaongea Martin kwa ghadhabu huku akipiga ngumi kwenye meza sambamba na kuichana vipande vidogo vidogo ile kadi aliyoshikilia mkononi. Rose, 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 aliita mara tatu kwa sauti ya chini huku akilia na kuzivuta kamasi kwa kilio. Kwa nini ukuwa na subira? Ina maana upendo wangu wote niliokuwa nakuonesha ni kazi bure? Wewe ni mwanamke wa aina gani usiyefikia hata hatua ya theluthi kuweza kumjua mwanaume anayekupenda? Rose, ina maana hukuwahi kuwa na hisia nami hata kidogo? Rose, nitaishije mimi bila wewe? Si ungesubiri kidogo tu wiki hii nikufikishie hisia zangu kwako? Rose, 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 hakika umenipokonya furaha yangu nzima ya maisha yangu, alizungumza Martin akiwa peke yake ndani ya chumba cha ofisi yake huku akilia, akilia kwa hisia. Dakika chache mbeleni mlango wa ofisi yake ukagongwa na bila kupoteza muda Rose akaingia akiwa ameshikilia mafaili kadhaa mikononi mwake. Rose alishangaa kumwona bosi wake akilia, tena machozi yakimtiririka usoni mwake na kujenga vifereji kwenye mashavu yake. Rose akaganda akimtazama Martin kwa mshangao. Upande wa Jovita, bado kumbukumbu za penzi la Mudi liliendelea kumtesa mwanadada Jovita ambaye naye kwa upande wake aliapa kumpata Mudi na kuwa naye kwa hali yoyote ile. Aliwaza njia ya kuweza kumpata Mudi, lakini alipokumbuka kuwa alishawahi fika nyumbani kwao Mudi alipokuwa anaishi na kaka yake, aliona huo ndo wakati mzuri wa kuweza kufika nyumbani huko. Akaianza safari hiyo. Japokuwa alikuwa ameshapasahau kwa kuwa alifika miaka mingi sana huko nyuma, ikiwa mara ya mwisho ni siku ile ya fumanizi, aliweza kupakisia na hatimaye kuwasili katika nyumba ambayo asilimia zote ilikuwa haijabadilika.
Are you all my
Aliacha tabasamu pana baada ya kukutana na geti la nyumba hiyo, akagonga geti hilo. Muda mfupi baadaye mlango mdogo wa geti hilo ukafunguliwa na mtu aliyevalia mavazi ya Kimasai akajitokeza. Mambo, Jovita akaachia salamu huku akiwa mwenye bashasha.
Everything you know is in your mind.
Poa, nini nikusaidie? Mtu huyo ambaye licha ya mavazi pia alikuwa na rafudhi ya Kimasai aliongea akimtazama Jovita. Namuulizia Mudi. Midi, wewe kiona Midi na kujua? Jovita aliitikia kwa kutingisha kichwa japo hakuelewa alichokuwa anaulizwa, maana rafudhi ya Kimasai, maana rafudhi ya Masai huyo hakuizoea. Akafunguliwa geti na kuruhusiwa aweze kuingia. Jovita akaingia na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba hiyo. Kadri alivyokuwa akizidi kupiga hatua ndani ya nyumba hiyo, ndivyo kumbukumbu zake zilivyomvusha na kumkumbusha mbali akiwa na Mudi ndani ya nyumba hiyo walipokuwa wakicheza bustanini. Alifanikiwa kuingia ndani na kutokea sebuleni ambapo hakuacha kutamka neno hodi kadri alivyokuwa akizidi kuzama ndani humo. Alishangaa kukutana na watu wengi sebuleni hapo, tofauti na alivyozoea hapo alipokuwa akija awali, huku na kakake Mudi akiwepo sebuleni hapo. Karibu binti, mama wa makamo alizungumza akimtazama Jovita huku akisababisha wote waliopo sebuleni pale waweze kuhamishia nyuso zao kwa Jovita. Jovita akasogelea upande huo. Shikamoo, akasalimia huku akikunja goti kumwendea kila mmoja aliyekuwepo hapo ambaye alihisi alimzidi umri. Sebuleni hapo kulikuwa na watu watano, akiwemo mama yake Mudi, baba yake aliyesafiri kutoka nje ya nchi, madada wengine wawili wa umri wake pamoja na kaka yake Mudi. Umekuja kumuona Mudi eh? Swali hilo kutokea kwa dada mmoja kati ya wale wa rika lake lilimshtua mno Jovita. Na tayari alihisi kuna ishara mbaya, lakini swali jingine kutoka kwa mama yule ambaye alikuwa ndiye mama yake Mudi lilimwacha mdomo wazi akiwa ameyatoa macho pima. Wewe ndio Rose? Tuache upande huo, turudi kwa Rose. Rose akaweka mafaili yale mezani akajisogeza karibu na bosi wake. Boss, kuna tatizo? Akahoji kwa utulivu huku akimshika Martin mgongoni. Hakujua kufanya vile kulikuwa kukiongeza joto na hisia kali za mapenzi juu ya Martin. Martin akanyoa uso wake na kumtazama Rose kwa sekunde kadhaa kabla hajaanza kuzungumza. Mapenzi Rose. Mapenzi ndio yanasababisha mie leo hii ni mwage chozi langu mbele ya ofisi hizi. Mapenzi Rose, alizungumza kwa hisia akimtazama Rose. Sijaelewa bosi, mapenzi yamefanyaje? Yananitesa sana Rose. Boss, yanakutesaje? Rose. Martin akaita huku akijiinua pale alipoketi na kusimama. Wakawa wakiangaliana na Rose. Rose, ninayempenda hanitaki, Martin alizungumza akimwangalia Rose usoni. Pole bosi.
Labda ungetumia njia nyingine kama ulioitumia kumueleza awali hajaielewa. Sisi wanawake huwa tunapenda kufuatiliwa sana. Utakuta tunapenda lakini mpaka tudhihirishiwe kutokukata tamaa kwa anayetuhitaji. So, nakushauri mtafute tena kwa njia nyingine. Rose alizungumza kwa utulivu huku akimsaidia bosi wake kuyafuta machozi usoni mwake. Rose, kibaya ninayempenda na karibia kuolewa, alizungumza Martin akimtazama Rose. Rose alishangaa mno baada ya kauli hiyo kutoka kwa bosi wake. Kwa upole akanyanyua kinywa chake na kumuuliza bosi, ni nani huyo bosi? Martin akabaki amegandisha macho yake kwa Rose kwa dakika kadhaa kabla ya kusogeza kinywa chake taratibu katika kinywa cha Rose. Nini hatima ya mazungumzo haya? Je, Martin ataweza kufunga mbele ya Rose kwamba Rose ndo huyo mwanamke anayemhitaji? Si hivyo tu, Mudi amekutwa na nini mpaka mama yake Mudi aweze kumuuliza Jovita kwa yeye kama ni Rose? Yawezekana Mudi alipata taarifa za kuolewa kwa Rose, na ndio ikaweje sasa mpaka familia yake yote ikawa iko pale kuonyesha kwamba Mudi yupo katika matatizo makubwa. Sina ya kuongea, sehemu ya 31 itaweza kutupa majibu nini kilichoendelea ndani ya simulizi hii nzuri ita Mapungufu ya Maisha Yangu. Nikumbushe tu waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment, na ndani ya application ya Simulizi Mix unaweza kuipata simulizi hii, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix.